And fill the online form. This promotion closes on 31st December 2018. The successful private schools will be feted in an award ceremony in January 2019, earning them the right to be ranked amongst the great places to school. For inquiries, please contact Annie on 0703 144 103 or email greatplacestoschool@standardmedia.co.ke. The Great Places to School Initiative, where great innovative learning is nurtured.
Tunataka katiba ambayo all Kenyans feel they are part and parcel of this Republic of Kenya. We want a katiba ambayo ni fair and equitable.
This is KTN News.
Karibu tena mtazamaji, nilikuwa nasoma maswali ambayo yameingia. Karibu tena, tukuarifu na mengi zaidi. Leo tunajadili ugonjwa wa rotavirus, chanzo chake, kinga na tiba iwapo ipo. Tuko naye Daktari John Wachira kutoka hospitali ya MP Shah. Shukrani sana daktari kwa kuendelea kuwa nasi. Umetueleza kuhusu chanzo cha ugonjwa huu wa rotavirus. Je, mzazi anaweza kumkinga vipi mtoto?
Tuseme hii ugonjwa inasababishwa na mtoto kukula uchafu, kunywa vitu chafu ama kuguza vitu chafu alafu anaweka kwa mdomo. Kwa hivyo jinsi moja ni hygiene. Ni vizuri kunawa mkono. Kila mtu mwenye anatayarisha chakula ya mtoto ni muhimu anawe mkono. Ya pili ni maji safi. Ile maji yenye tunatumia mtaani, nyumbani, kila mahali ikuwe safi. Ya tatu ni chakula. Kama ni boga ama matunda ni vizuri ikuwe safi, juu hiyo pia inaweza kuwa na uchafu. Pia ni muhimu sana kila mtu, kama kuna mtoto mwenye anahara, mtu yeyote mwenye ataguza huyo mtoto ama abadilishe nape zake ama aguze nguo zake, ni muhimu anawe mkono. Na kama ni mtoto mwenye anatumia choo, ni muhimu sana hiyo choo ikuwe safi. Na kila mahali, unajua mtoto anaweza guza choo yake na pia aguze kila mahali, hado za milango na kila mahali. Ni muhimu sana kupaguza kila mahali huyo mtoto mwenye anaguza. Ama mwenye anatumia poti, ni muhimu sana kusafisha hizo zote. Hiyo ni usafi. Ya pili ni vizuri, ni muhimu sana watoto wote kupata hiyo chanjo ya rotavirus kwa nchi yote ili izuie hii ugonjwa.
Kwa hivyo la muhimu usafi na kuhakikisha kwamba mtoto amepata chanjo.
Safi.
Tuko naye Kanana kutoka Kiambu. Hujambo Kanana?
Sijambo.
Asante sana kwa kutazama taarifa za jukwaa la KTN. Swali lako kwa mgeni ni lipi?
Swali yangu kwa mgeni nauliza, mtoto wangu ni 2 months now na anasweti sana mpaka huwa anabadilisha nguo usiku mara mingi.
Naam.
Ehe, sasa sijui ni nini, hata naweza squeeze hivi ikae ni kama inaweza toa maji na ni sweat. Na amefikisha 2 months jana tu.
Naam.
Ehe, sasa hiyo ndio swali yangu, sijui kama inaambatana na mada, lakini nimeona niulize nisaidike.
Inaruhusiwa wakati tuna mgeni kama huyu, inaruhusiwa kuuliza maswali yote ambayo yanakuathiri, na sasa hivi nampa nafasi ya kujibu Kanana. Kanana anasema mtoto wake anatoa jasho sana, amefikisha miezi 2 jana. Tatizo linaweza kuwa nini?
Watoto wengi sana huwa wanatoa jasho sana, wana sweat sana, na hiyo ni kawaida. Ni muhimu kuangalia huyu mtoto uhakikishe anakuwa vizuri, development. Kama ni miezi 2 shingo yake iko iko na nguvu.
Mm.
Pia anaanza kuangalia, anaanza kuona watu, anaanza kusikia watu. Hiyo ni kumaanisha milestones zake ziko kawaida. Kama mtoto ako na milestones zenye ziko kawaida, hiyo kutoa jasho sana ni kawaida.
Mm.
Yeah, lakini kama kuna delay ya hiyo kuketi, kusimama, kusmile, kushikilia shingo, ni muhimu apelekwe kwa hospitali angaliwe kama kuna shida yote ya hormones kama thyroid.
Mm.
Pia hiyo inaweza kusababisha mtoto akuwe na shida ya jasho.
Mm. Mm. Kwa hivyo asiwe na wasiwasi.
Asiwe na wasiwasi. Kama mtoto wake anakuwa vizuri, asiwe na wasiwasi. Lakini kama mtoto hakui vizuri, apelekwe kwa hospitali.
Naam. Kanana, natumai umepata ushauri wa daktari. Mtazame mtoto kwa karibu, iwapo unaona anachelewa katika ukuaji wake, ni muhimu utafute ushauri wa daktari, lakini tunamtakia kila la heri mtoto huyo mchanga. Kuna mwingine pia ameuliza swali ambalo linamhusu mtoto wa miezi 2. Anasema nina mtoto wa miezi 2, nimeona ameanza kufurafura kidogo kidogo kichwani, na ukishika ni kama kuna kitu ndani na ina uchungu sana. Hiyo inaweza kuwa tatizo ni nini?
Kufurafura kwa kichwani huenda ikawa ni kama boils ama pimples.
Mm. Mm.
Hiyo inaweza kuwa ni allergy ama inaweza kuwa ni infection.
Mm.
Ni muhimu huyo apelekwe kwa hospitali ili atibiwe.
Mm.
Yeah, lakini kama ni kufurafura hapa kwa utosi, hapa juu ya kichwa, hiyo inaweza kuwa ni dalili ya ugonjwa kama meningitis ama ugonjwa wa kukosa vitamins. Ni muhimu pia apelekwe kwa hospitali.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa hivyo anahitaji mtoto aangaliwe.
Anahitaji mtoto aangaliwe kwa hospitali.
Na tuko naye Diana Otieno akiwa Mombasa. Hujambo Diana?
Ni ano
Hujambo?
jambo.
Shukrani sana kwa kutazama taarifa za jukwaa la KTN. Swali lako kwa mgeni ni lipi?
Nilikuwa na swali kidogo tu, mtoto mwenye hapendi kukula sana, ya kidogo na anatapika.
Naam?
Anakula kidogo na anatapika.
Naam.
Eh.
Na ana ugonjwa wowote au ni kawaida tu ukishampa kitu anatapika?
Umri?
Ana kwenye miaka 3.
Naam?
Ana miaka 3.
Ana miaka 3.